Tunaripoti sasa hivi kutokea Dubai na Silent Ocean usiwasahau, lakini kuna hawa ambao wanaitwa Kilimanjaro Star Cargo. Baba mmoja, mama mmoja na Silent Ocean ndio wenyeji wetu hapa Dubai, na wametukaribisha kiukweli kwa mapenzi na mapokezi makubwa sana kwenye ofisi zao, na kikubwa tunataka tufahamu tu Kilimanjaro Star Cargo tumekuwa tukiisikia, lakini kuna utofauti gani kati ya Silent Ocean na Kilimanjaro? Ndio ile ile ama ikoje? Tuko na mkurugenzi mwenyewe atatueleza, lakini pia atatuambia wanafanyaje kazi na kuna vitu gani ambavyo wanavifanya kutokea hapa Dubai kuja Tanzania.
Jina langu ni Abdalla Muhammad Awadhi, kwa maarufu ni Abdalla Awadhi, ni mwenyeji wa Mwanza, Tanzania, na ni Mtanzania ambaye niko Dubai kwenye field ya cargo kwa muda mrefu.
Kati ya Kilimanjaro na Silent Ocean, hawa ni yule yule baba mmoja mama mmoja au kuna utofauti kidogo?
Kati ya Kilimanjaro na Silent Ocean ni baba na mama, kwa sababu mtoto anazaliwa na baba na mama, kwa hiyo ni kitu kimoja, ni kile kile, hakuna tofauti yoyote.
Lakini kwa huku ikabidi muweke Kilimanjaro kwa ajili ya kuisupport vizuri nchi yetu.
Ya Kilimanjaro kwa kweli mimi naipenda na naipenda nchi yangu Tanzania na nawapenda Watanzania kwa ujumla, na napenda juhudi za Mheshimiwa Rais Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo na sisi tuna support hata kama ni kidogo, lakini tuna support kuita Kilimanjaro ili watu waitambue. Kwa mfano kama Kilimanjaro sasa hivi hapa Dubai ni watu wengi sana wanaijua na wanaifahamu. Na kwa kweli Kilimanjaro jina lipo juu na Tanzania ipo juu kwa uwezo wake Mungu.
Na Kilimanjaro ni kampuni inayojihusisha na shughuli gani au inafanya kazi gani hasa kutoka hapa Dubai kwenda Tanzania?
Yeah. Sisi Kilimanjaro tunashughulika na mambo ya kusafirisha mizigo kwa mtu yoyote mwenye mzigo wake, mwenye container, mwenye carton, mwenye gari. Kwa kweli tunatoa huduma. Sisi hapa ni kazi yetu ni kutoa huduma tu. Hakuna kitu ambacho tunachokiuza, ni kutoa huduma tu. Na tunajitahidi kadri tunavyoweza, na kwa kweli bila kumsahau Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na serikali yake awamu ya 5, kwa kweli mambo yanaenda vizuri na mizigo tunayo mingi na wateja wako wengi, na hasa wateja wa transit wa kutoka Congo, Zambia. Kwa kweli sijawahi kusikia changamoto yoyote, kwa sababu mzigo wao ukifika Dar es Salaam pale on time unatoka na kwenda kwenye nchi zao za jirani. Kwa kweli tunamshukuru sana na tunamwambia endelee hivyo hivyo, na sisi tuko naye kwa hali na mali. Kwa kweli mambo yameenda vizuri, na bila kuwasahau watu wa bandari ya Dar es Salaam, kwa kweli wanajitahidi, wanafanya kazi yao vizuri na wanafanya kazi on time, kwa sababu container za transit sasa hivi yani zikiingia pale hakuna longo longo, mara moja mtu anapata mzigo wake na kusafirisha kwenda nchi jirani. Kwa kweli ni kitu kizuri cha kujivunia kama Mtanzania, na lazima sisi tujisupport, tusisubiri kusapotiwa, lazima tujisupport wenyewe.
Sawa, hii ni kampuni ya ngapi kwa hapa Dubai? Kampuni ya Mtanzania ya ngapi? Kuna kampuni nyingine tofauti na hii ya Kilimanjaro ambayo ni ya Mtanzania?
Kwa kweli ukisema Watanzania baadhi wapo wenye kampuni, lakini ukisema kwamba kwa Mtanzania bara au Mtanganyika, kwa kweli Mtanganyika ni peke yangu mimi Kilimanjaro Star Cargo. Hakuna Mtanganyika mwingine au Mtanzania mwingine wa bara ambaye mwenye kampuni ya cargo tofauti na Kilimanjaro Star Cargo.
Hongera sana. Kilimanjaro ilianza rasmi kazi mwaka gani?
Kilimanjaro iko muda mrefu. Mimi binafsi nimeanza kazi ya cargo tokea 2006 mpaka hivi leo. Kwa kweli namshukuru Mungu na naendelea vizuri na nina wateja wengi kiasi Mungu alichonipangia. Na wateja kutoka Watanzania ni kipaumbele wa kwanza, na wateja kutoka Kongo, na wateja kutoka Zambia, na wateja kutoka Mozambique. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Mji wa Dubai ni mji wa gharama zaidi. Kwa nyie mnavyosafirisha bidhaa hapa, ni bidhaa gani sana ambayo inatoka hapa kwenda Tanzania?
Kwa kweli bidhaa zinazotoka hapa Dubai ni bidhaa ziko tofauti tofauti. Unajua kila mtu ana biashara. Kwa mfano kuna wafanyabiashara wa spare, kuna wafanyabiashara wa nguo, kuna wafanyabiashara wa vifaa vya ujenzi, kuna mtu anayekuja kununua magari. Kwa kweli bidhaa ziko mchanganyiko mchanganyiko. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, watu wanakuja na biashara inafanyika. Na kwa kweli biashara kwa sasa hivi inafanyika, na hivi tunavyoongea sasa hivi huko kuna baadhi ya container Kuna meli zimefika na zimepanga foleni Dar es Salaam. Inamaanisha maana yake nini kupanga foleni? Maana yake ni kwamba mizigo ni mingi inayokwenda Tanzania. Kwa kweli lazima tujivunie. Kwa kweli Mheshimiwa Rais Magufuli amefanya kazi na anajitahidi, na tunamwombea Mungu amlinde na ampe afya njema na atusapoti na sisi watu wadogo wadogo, na sisi pia huko tunasapoti kama tunavyorusha bendera ya Kilimanjaro. Kwa hiyo lazima tujivunie.
Okay. Sawa. Na mizigo ambayo mnaipeleka sana, umezungumzia magari lakini spare za magari. Kama Kilimanjaro, nyie kwa mkiangalia takwimu zenu sana mnapeleka mizigo ya aina gani?
Mizigo inatofautiana, mizigo mingi ni spare, mizigo mingi ni nguo, vifaa vya ujenzi, vifaa vya michezo, sijui car accessories. Kwa kweli kile kitu anachokihitaji binadamu tunapeleka. Kwa sababu unajua binadamu kila mtu anakuja na dhamira yake, kila mtu anakuja na biashara yake. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, na kwa kweli Watanzania wanatusapoti sana na wanajivunia, na sisi tunajivunia kuwa nao. Kwa hiyo lazima tubebane, tusaidiane ili tufike. Tusisubiri mtu akaja akatuletea maendeleo. Kama anavyosema siku zote Mheshimiwa Rais, hakuna atakayetoka nje kuja kutuletea maendeleo. Maendeleo ni sisi wenyewe ndio tuyatafute. Yeah.
Sawa. Na mnatumia muda gani kusafirisha mizigo kutoka hapa Dubai kufika Tanzania?
Yeah, hilo ni swali zuri sana umeniuliza, kwa sababu mizigo hapa kila wiki kuna meli. Kila wiki. Meli zinazokwenda Tanzania zaidi ya meli 10 kila wiki. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mizigo ya Tanzania ipo. Ni the same vessel ambayo inakwenda Tanzania, tunashusha pale mizigo pale bandari ya Dar es Salaam. Sasa pale kuna mchanganyiko, kuna inayokwenda Zambia, kuna inayokwenda Kongo, unaona bwana, kuna inayokwenda Uganda. Kwa hiyo kila mtu pale anafanya process zake za kuchukua mzigo wake. Sisi mwisho wetu Dar es Salaam pale tunafikisha mzigo Dar es Salaam, na kila mtu anachukua document yake, anaendelea na utaratibu wa serikali.
Na mbali na Tanzania kuna mahali pengine ambapo mnapitia kabla ya kufika Dar es Salaam ama destination yenu ni moja kwa moja Dar es Salaam?
Ya, kwa kweli mimi lazima nijivunie kwa kweli, tokea nimeanza hii kazi sijawahi kupita sehemu tofauti na Dar es Salaam. Kwa hiyo Mungu akijalia, ngoma ikinyanyuka pale Jabal Ali inaenda kupiga nanga Dar es Salaam pale. Kwa hiyo hatupiti kulia wala kushoto, ni direct. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kweli, mizigo ni mingi, si kidogo, ni mingi. Mizigo kwa kweli ikifika Dar es Salaam inatoka on time, wateja wanafurahi, hakuna mzunguko mrefu. Ukifika kama uko sawa sawa, unalipia fizi zao, unachukua mzigo wako, unaendelea na safari. Kwa kweli awamu ya 5 kwa kweli wanajitahidi na Mungu awasaidie, kwa sababu Watanzania wenyewe ndo hao, ndo sisi hao hao.
Kuna bandari ngapi kubwa hapa Dubai ambazo mnafanya nazo kazi?
Dubai ina bandari moja ambayo ni bandari kubwa na ni bandari ya kimataifa na inajulikana ni bandari ya Jabal Ali. Miaka ya nyuma kulikuwa kuna bandari ambayo ni ya Port Rashid, lakini kutokana na ujenzi wao wameistopisha, na kuna ICD kama umeweza kutembelea ambazo za container empty tunazochukua, lakini usafirishaji ni sehemu moja tu kwa Dubai.
Mmejipambanua vizuri sana kule Silent Ocean, kwa China, lakini pia kuna miji kama Kichao na EU pia kwamba mmeweka branch. Hapa Dubai ni mko sehemu moja tu ama kuna mahali pia ambapo mna target, mna baadhi ya branches na vitu kama hivyo?
Kwa Dubai tuko sehemu moja tu, tuko hapa hapa Dubai mjini, na godown yetu iko Awiri pale Dry Port Custom, ni bandari kavu kwa Kiswahili. Na China tupo Guangzhou na tupo Kochao, nafikiri kama mliweza kutembelea, na tunajaribu kuangalia na sehemu zingine kama Mungu atatujalia, tunapanuka kidogo kidogo. Yeah.
Sawa. Na ofisi pia ya Guangzhou tulipata bahati ya kutembelea pale, tumekuta wako na idadi kubwa kwa sababu ni China pale. Kuna muda pia labda Mtanzania anayekuja pale ni mgeni kidogo, lugha inamsumbua. Kwa hapa japo of course tunafahamu watu wanazungumza Kiswahili, lakini watu wanazungumza Kiingereza labda na Kiarabu na vitu kama hivyo. Hapa labda idadi ya wafanyakazi iko wangapi kwa hapa Dubai?
Idadi ya wafanyakazi tuko kama zaidi ya watu 10, na unajua Dubai tofauti na China, kwa sababu China kwamba utafika kule mtu anaongea Kichina tu hakuelewi, lakini hapa Dubai utamkuta mtu anaongea Kiingereza, na wengine Kiswahili cha kubabaisha wanaongea. Alafu ukiangalia mji wa Dubai ni mji ambao uko safety tofauti na miji mingine ambayo labda umekwenda kama China. Kwa kweli Dubai hakuna changamoto yote kwa mfanyabiashara, hamna changamoto yote. Yeah.
Na mizigo mnasafirisha kuanzia mingapi? Pengine mtu anaweza kaa anatamani aje afanye kazi na Kilimanjaro kutoa mizigo yake hapa kupeleka Tanzania, lakini akahofu labda ana mtaji mdogo, ana box 5, 2, hiyo pia vipi?
Yeah.
Sisi kwa kweli kuhusu mambo ya kusafirisha mizigo, tunasafirisha mizigo ya aina ya watu wote, mwenye hali ya chini na mwenye hali ya juu. Ukija hata kama una katoni moja tutakusafirishia. Ukija una kontena moja tutakusafirishia. Ukija ukasema mimi na kontena 100 utasafirishiwa. Kwa hiyo mtandao ni ule ule na kazi ni ile ile na huduma ni ile ile. Kwa hiyo nawaambia tu Watanzania, kwa mtu anayetaka kuja Dubai au kufanya biashara au kujaribu biashara, wala asisite. Asisite, aje na sisi tupo hapa, tutamuonyesha market ilipo, tutamsafirishia mzigo wake na ataupata mzigo wake on time kwa uwezo wake Mungu.
Kidogo tusaidie, bidhaa gani ambazo zinapatikana Dubai kwa haraka haraka?
Unajua Dubai ni mji wa kibiashara na ni mji mkubwa kama umeweza kutembelea, na soko lake ni kubwa. Kwa hiyo inategemea wewe umekuja na malengo gani na unahitaji bidhaa gani. Kwa mfano almost watu wengi wanaokuja hapa wananunua spare kwa wingi sana, unaona? Na maana kununua spare kwa wingi sana inaonyesha kwamba Tanzania biashara ipo, magari yanafanya kazi, na maana kama magari hayafanyi kazi watu hawawezi kununua spare. Unaona bwana? Kuna wanaokuja kununua nguo, kuna wanaokuja kununua viatu, vyombo, yani vitu vyote vile mtu ambaye binadamu anavihitaji na vinapatikana. Yeah.
Na ni masoko gani makubwa ambayo mko nayo hapa Dubai ambayo mnajivunia mnafanya nao kazi?
Ya Dubai tuko na soko kubwa ambalo ni Auto Parts Market. Alafu kuna Deira hapo wanaita Suk Murshid, ambako ni sehemu special wanauza nguo na wanauza yani vifaa vingi vingi kwa kweli. Hapo ukiangalia katikati hapo market ya katikati hapa Deira wanauza vifaa vya umeme, vifaa vya ujenzi. Kwa kweli wako vizuri na sisi tuko vizuri. Wao wakiwa vizuri na sisi tuko vizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, unamwambia nini Mtanzania ambaye anajiandaa sasa hivi, huenda labda mwezi ujao ama wiki ijayo au mwaka ujao panapo majaliwa inshallah, ana plani ya kuja Dubai? Nini unamwambia wewe ndo kama mwenyeji wake kwa hapa Dubai?
Mimi namwambia kwanza mtangulize Mungu mbele. La muhimu ni kumtanguliza Mungu mbele, kwa sababu kila kitu mipango yake Mungu. Kwa sababu unaweza kupanga jambo lako lakini kama Mungu hajapenda haliendi. Kwa hiyo mtu asisite wala asikate tamaa. Unajua kila mtu anaanza kidogo kidogo. Kwa hiyo Mtanzania yeyote anayetaka kuja ama kuja kutembea, kujaribu biashara, aje tu, sisi tupo na tutasaidiana naye kadri tunavyoweza kufanya.
Sawa. Na hapa Dubai mnapatikana sehemu gani?
Dubai sisi ofisi yetu kwa mfano kama hapa ulipofika wewe ndugu yangu ni Deira Baniasi. Panajulikana Baniasi Deira ndo ni sehemu maarufu. Tuko karibia na metro, hatuko mbali. Yeah.
Mimi Maalim nakushukuru sana kwa ushirikiano wako na Mwenyezi Mungu aendelee kuwaweka Maalim.
Amina, na mimi nakushukuru kwa niaba ya Kilimanjaro na kwa niaba ya Silent Ocean, na napenda nitoe shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Na nataka nimwambie kwamba mimi nampenda na kampuni yangu inampenda, na Mungu ampe afya na muongoze na amjalie kile lenye kheri na baraka. Amina inshallah, ili atuvushe katika hii safari yetu kwa uwezo wake Allah.
Amina, shukrani sana.
Asante.